Wachimbaji wadogo wadogo wakati, lakini pia tuna watu ambao wana viwanda vidogo vidogo vya majumbani ambao wanatengeneza vitu kama hivi. Yes, maonyesho haya yametusaidia. Kwanza kabisa yamesaidia kwenye awareness. Unajua watu wengi walikuwa wanajua madini ni dhahabu na silver. Kwa hiyo baada ya kuja kuona kumbe kuna mawe kama haya watu wanaweza wakavaa na wakapata faida kwenye miili yao, wakati pia wanapendeza. Kwa hiyo pia imesaidia awareness. Lakini cha pili, watu wamependa na wamechukua oda. Tumepata oda. Kwa at least imekuwa ni vizuri, lakini sasa tunachokiona, kwa sababu sisi tuna malengo ya tunataka tuwe na sasa hivi tuko watu zaidi ya 100 ambao wanatengeneza hivi. Tunataka tu expand mikoa mbalimbali. Kitu tunachokiona ni kwamba we wish to have kiwanda cha kukatakata haya mawe tufanye wenyewe Dodoma, ili supply iweze kwenda kwenye mikoa yote.
Tulipata hapa mtu mmoja anatoka nadhani Kibaha. Ya, sasa unajua maeneo haya mchanga unachimbwa ni kama ndio almasi yao au ndio tanzanite yao. Kwa hiyo tuliwaelekeza nini cha kufanya kuhakikisha kwamba serikali na kuanzia level ya chini mpaka ya juu huwa zinafanya kazi vipi. Na nyingine ni kufahamu madini haya na matumizi yake. Wengi walikuwa wafahamu. Hilo nalo lilikuwa ni kubwa. Kwa hiyo tulikuwa tunawafahamisha madini yaliyopo na matumizi yake, na wengi walikuwa wafahamu. Mpaka tukawaambia kwamba mnapaka mawe kwa maana ya poda, kwa sababu tuna jiwe lenye kutengeneza poda hapa. Tukawaambia hii ni poda, kwa hiyo si wengi, bahati nzuri wengi walikuwa wanataka kuliona ile jiwe. Yaani moja ya jiwe lililopata umaarufu ghafla ni hilo jiwe la poda. Ukiacha tanzanite, dhahabu, mojawapo jiwe lililopata umaarufu hapa ni hilo jiwe linalotengeneza poda.
Kweli kabisa kwamba sisi kwanza katika sheria ya madini ya mwaka mabadiliko tuliyofanya mwaka 2017 ni kwamba tumezuia utoaji wa madini ghafi nje ya nchi. Kwa maana ya kwamba uongezaji wa thamani wa madini hayo ufanyike ndani ya nchi yetu. Maana yake ni kwamba tumewapa fursa sasa Watanzania waweze kufanya kazi ya kufanya uongezaji wa thamani ndani ya nchi yao. Na ndio hili nalo lisema kwamba tumeongeza mnyororo wa thamani ndani ya nchi yetu. Unapoongeza mnyororo wa thamani ni kwamba sasa unatengeneza ajira kwa Watanzania. Na kama tunavyofahamu ni kwamba sekta yetu ya madini imezidi kupaa, imekuwa kuliko sekta zingine. Kwa mwaka huu wa fedha ni sekta ambayo imekuwa kwa haraka sana ikifuatiwa na sekta ya ujenzi. Serikali ili iweze kuleta maendeleo kwa Watanzania ni lazima ikusanye kodi. Kwa sisi tunawatengeneza walipa kodi kupitia wizara yetu ya madini ili waweze kupeleka kipato kikubwa katika serikali na serikali ipeleke maendeleo kwa wananchi. Kama unavyoona Mheshimiwa Rais anajenga miradi mikubwa, Stiegler's Gorge, reli, barabara, madawa. Haya yote hatuwezi kuyatekeleza kama hatujakusanya fedha. Sasa unaikusanyaje fedha? Ni lazima watengeneze wananchi waweze kupata fedha ili na wao wailipe serikali fedha. Hapo tunakuwa tumekamilisha mzunguko mzima wa kiuchumi. Na kwa kweli tuliona, tulikuwa tumepanga mwaka wa fedha uliopita kukusanya zaidi ya bilioni 475, lakini mpaka sasa hivi tunapozungumza mwaka wa fedha umeisha hii juzi kwa kufika tarehe 30 mwezi wa 6 tumekusanya zaidi ya bilioni 500, zaidi ya asilimia 110 ya malengo ambayo tulikuwa tumejipangia. Kwa hiyo hii ni hatua nzuri na ni fursa nzuri kwa wizara yetu kuendelea kufanya vizuri zaidi. Na mwaka huu tumejipanga kukusanya zaidi ya bilioni 500.